Bongo24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamen. Tuko the Masauti Lounge hapa kwenye birthday party ya Masantula bwana. Kongole kwake kwa kuzaliwa. Niko na my brother Tin White hapa. Tuzungumze naye ujio wake hapa na habari zingine za kwenye industry. Na kwaje my brother?
Umependeza.
Ah. Nimependeza, nimekula jezi tu hapa na cheni bwana.
Yaani unajua kuna muda fulani hela ikikubali unapendeza kwa namna yoyote ile. Sasa umependeza.
Nimekubali.
Mimi niko poa ndugu zangu, nashukuru Mungu kwa sababu tunapumua, tunaishi na mashabiki zetu wanaendelea kutusupport mpaka hapa tulipofikia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. For real kabisa. Kamera ukinisogea karibu na naonekana sana. Sasa mbali kidogo.
Kuna vizuri.
Akinisogea karibu.
Hiyo noma hiyo.
Huo mlenzi wa maana.
Yaani inawezekana karibu kama mbali, mbali kama karibu.
Sawa, haina shida. Tuanze tu mwanangu.
Mambo anasemaje?
Bwana, mambo yako poa kiukweli. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya na mashabiki zangu, heri ya mwaka mpya. Hatujaonana toka mwaka umeanza na tumekutana tena. Nashukuru kwa wengine ambao labda wametumia maji mengi au mafuta, wengine wametumia sana mifuko mpaka kufika tulipofikia. Yote heri, tumeingia huu mwaka, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuitwa bosi, mwaka wa kufosi. Ni kitu ambacho tunatakiwa kushukuru wote kwa pamoja. Mwaka ambao unagawanyika kwa mbili. Yeah, of course. Tofauti.
Inaonekana mwaka rahisi unakuwa.
Huu ni mwaka rahisi sana. Kwa hiyo nataka tujitume sana ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tunapambana nayo. Yeah.
Kwanza salamu zako kwa Dayo. Alifarijika sana kuona ile challenge yenu ya ngoma yake. Alipenda sana.
Mimi Dayo bwana nimeweza kufuatilia muda mrefu sana, lakini hii ngoma niliposikia kwa mara ya kwanza niliipenda. Na nimshukuru Mina Ali kwa sababu yeye ndo alisema naomba nifanye clip. Mimi wasifanyagi clip ya msanii yoyote. Kwa hiyo ikawa hii ngoma gani? Ndio nikasikia huu mwaka na hiyo babu nafanya, yani hiyo. Huyo Dayo sijakutana naye, si mimi Dayo sijuani naye. Sijui kama yeye ananijua kwa sababu mimi nakutana na watu wengi, nakutana na wasanii wengi.
Nakuja.
Umeelewa? Lakini niliposikia tu ile nyimbo nikasema hii nafanya for free. Na wote tulikuwa pale tukakubaliana kwa sababu ile ngoma tayari ilikuwa ishatuingia kwenye akili zetu. Kwa hiyo tukafanya for free na tunashukuru Mungu Dayo ame respect, ametoa shout out zake kwetu, ameposti na ameongea kile ambacho amehisi yeye anaongea na ni kizuri kwake, na sijafanya mara moja, nimefanya ile na nikafanya tena vingine tena. Yeah.
Naambia siku nafanya na interview akaniambia mama, nimefarijika sana kuona my brother ambao nilikuwa nawaangalia tangu mdogo wamefanya kile kitu sikutegemea.
Yeah, of course, yeah. Ni bahati ambayo iliyoje kwa msanii yoyote yule ambayo, kwa sababu wasanii wengi wanaombaga naomba nifanyie clip yangu ya nyimbo ya nini, afu kifanywa for free pasipo wewe kujua kitu chochote, unashangaa tu ngoma unaiona hivi. Unatakiwa ushukuru ya.
Hivi kuna siri gani kati yenu nyinyi comedians ambao tunaenda kuwapa ulevel wa malegendary kipindi kifuatacho huko mbeleni? Kila shughuli mko pamoja, ya Mkojani upo, ya kwako wao wapo, ya Masantula wapo, sijui ya kina Marioo mpo. Mnawezaje?
Sisi tuna ushirika wetu na julikane kwamba sisi hapa tuna taasisi ya wachekeshaji ambayo tumeianzisha, lakini pia mwanzo ilikuwa ni Bongo Comedian ambapo mimi ni mwenyekiti na mimi ni mmoja wapo sana kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia toka awali unaona jinsi ambao navodili na wasanii na wale kwenye kizazi changu, ushaelewa, tunavokopo wote, na mara nyingi kukiwa tukio lolote tuko pamoja, tunafurahi, tunasaidiana katika matatizo na nini. Kwa hiyo chochote kinachotokea, yani ukimwona mtu amekosa labda ana shida yake nyingine tofauti, hayupo labda kwenye hilo eneo, hayuko labda ndani ya Dar es Salaam au labda anaumwa au na nini, sheria bwana. Kwa hiyo tumetengenezeana hiyo mizingiti, sijui vizingiti wanasema. Kwa hiyo lazima tunapokuwa na jambo la yoyote ambaye yupo katika hizo level zetu lazima tuwepo, hata iwe Mtwara, hata iwe Morogoro, hata iwe wapi, tutakuja tu, iwe kwa punda au kwa basi au kwa gari, kwa kalamu, karatasi ya kuchonga.
Flow.
Kawaida sija flow. Nimemkumbuka Hashim mdogo ndio maana.
Leo nimeona Dulivani hapa. Kuna some stories zinaendelea huko mitaani kwamba pengine kuna namna ilitokea baada ya kuwa kuna kipindi fulani ya ukwepa Kitimtim. Leo wewe upo hapa, Dulivani yupo hapa, Masantula yuko hapa na timu ya Kitimtim ambayo ilikuwa tangu kipindi hicho. Ringo pia naye yuko hapa. Wahakikishie mashabiki kwamba yani haihusiana yote na maisha yenu ya kawaida yani.
Yaani kwenye maisha ya sanaa ni tofauti na maisha ambayo ya kazi, kwa sababu kwenye kazi kuna mwingine anaweza akawa anafanya kazi TANESCO, kesho akapelekwa DAWASCO, akapelekwa wapi, lakini kwenye kitu cha faraja au furaha lazima tukutane kwa wakati mmoja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi wote tumepitia kitimtimu, na kwa sababu Masantula ni wa kwetu wa kitimtimu, tumekuja kwa ajili ya kitimtimu. Pili hayupo, tunafikiri analea, lakini pia anajua shughuli ya Masantula, naye ana uwepo wake kwa miamala ya Masantula. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kitimtimu kama kitimtimu na wasanii wengine wote ambao tunakubaliana, tunaozunguka katika level yetu, wote wamefika na tunajaribu kumsupport mwenzetu. Yeah.
Unatumia njia gani mpaka mahusiano yako haya trend kama ya wengine?
Mi sipendi kuwekaga public sana vitu vyangu. Umeelewa bwana? Kwa sababu mahusiano ni kile cha kwako wewe. Umeelewa? Ndio maana unajua leo ukivua utupu wako ukiweka live, serikali itakushtaki. Sijui umeelewa? Ndio mahusiano yako yalivyo. Kwa hiyo ukiachukua mahusiano yako ukiweka public, kuna watu ndio unaweza kushtakiwa na serikali, lakini kuna watu wanakumaini, wanakushtaki kwenye mioyo yao. Kwa nini unatuwekea mahusiano yako wakati kuna mshinga, kuna aliyefungisha ndoa, umeelewa bwana? Kuna wakwe, kuna wazazi wako, kuna wadogo zake na mkeo, kuna wadogo zake na mumeo, kuna wadogo zake na nani. Hivyo ni vitu ambavyo mtavizungumza nyinyi, mtavimaliza nyinyi. Mkiviweka public kesho na kesho kutwa inakuwa dharau au mnakuwa hamheshimiki tena kulingana na vile mnavyoji explain. Mimi niko na mke wangu sasa hivi, nafikiri huu mwezi wa pili unaingia. Tarehe 7 tunatimiza miaka 9 ya ndoa. Lakini kuanzia 2008 itimiza tunatimiza miaka mingapi ya kuishi pamoja? Lakini hatuko public, tunagombana wenyewe, tunamalizana wenyewe.
Mpaka leo mpo.
Na tu bwana tunaelewana. Na juzi nimeletewa zawadi na mwanangu mmoja wa picha mbao kutoka Tabata. Ameniambia, mwanangu, nimekutafuta kwa sababu nimeona ni wewe, nikuletee zawadi ya picha ya wewe na mke wako. Sijaona tukio lolote wewe na mkeo au ukijiexpress sehemu au kukitokea tatizo la design yoyote. Kwa hiyo hii ni kama zawadi. Na ile zawadi nimepokea, nafikiri kesho au kesho kutwa nitaiposti, wataona Watanzania kwenye akaunti yangu ya TikTok ya Zunde Blandi ya chini White 27, kwenye Instagram wataona. Yeah.
Wahenga wanasema akioza samaki mmoja wanaoza wote. Wasanii akifanya tatizo mmoja inawekwa kasumba kwamba wasanii ndo maisha yao. Juzi hapa zilikuwa zinatrend sana habari za Dulla Makabila, Zailisa, Haji Manara. Haji Manara ni kaka kwenye industry, michezo na kila kitu. Dulla msanii, Zailisa ni msanii. Watu wanasema wasanii ndo maisha yao, wasanii ndo wanavyoishi hivi. Kwako una maoni gani na haya? Hizi comment za wananchi, wasanii ndo maisha yao.
Sio wasanii maisha yao, hayo ni maisha ya kila mmoja ambayo yanamtokea. Kuna mwingine anabeba zege tu, lakini pia naye ana mtindo hivyo hivyo. Anaoa anaacha, anaoa anaacha. Kuna mwingine anabeba mikao, anabeba mizigo, mwingine dereva. Tunaonekana sio wasanii, lakini kuna madereva wanasafiri mikoani, ana mademu kila kituo. Lakini usema wasanii ndio wasanii tu. Kwa hiyo wasitutupie sisi wasanii. Kilichotokea ni ulka za wao, ndio jinsi wanavyoishi. Kila mtu na ulka yake. Kama yeye yule aliachika, huyu kaja kwa sababu kaja akamchukua huyu huyu kwa sababu alikuwa demu wa msanii, kamchukua, ndio maana ikawa imetrend. Lakini ingekuwa kawaida mtaani pia kuna huyu aliachika hapa akaolewa na Juma na vitu vikaisha kimya kimya. Umeelewa? Hali ni ya kukubali kwamba da huyu mwanamke nishamwacha kaolewa na mwingine baridi, lakini pia mimi nimemuoa huyu alikuwa demu wa fulani pia baridi, acha niendelee naye. Kwa hiyo sio wengi, yani ukishatema Big G usiokote au ukizungumzia ile Big G ilikuwa yangu ile. Ishakanyagwa na mtu mwingine, imeondoka na kiatu. Kwa hiyo sio issue. Yeah.
Tokee kitu gani?
Hata kitokee kitu gani? Yaani jambo likishapita limepita. Sijui unaelewa bwana? Na jambo likishatokea kwa upande wako ndo limetokea, sikilizia matokeo yako. Hivyo.
Ushawahi kulilia mahusiano?
Hakuna mtu ambaye hajawahi kulilia mahusiano kuanzia miaka 18 mpaka hapa kwenye 30 katikati hapa lazima ulilie. Mahusiano mtu wako kimbia utalilia.
Yaani ukimwona huyo mtu alilima mahusiano, au jamaa hajatulia, au huyo mtu wewe jini labda.
Jini.
Kuumizwa kupo. Yeah. Hata mdangaji analilia mahusiano. Angalau anadanga bado analilia mahusiano.
Kuna namna tukubali.
Na yani hiyo ni ipo. Yaani hiyo ipo kabisa. Olili kabisa.
Malengo ya kurudia ile utani kati yako wewe na Ringo mpaka sasa hivi, mashabiki wenu wamepokea vile ambavyo mlikuwa mnahitaji au wamezidisha?
Malengo ya kurudia utani yapo kulingana na mwenye story, kwa sababu story sio ya kwetu. Story ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo yeye akihitaji tufanye tutafanya. Nafikiri juzi juzi hapa zimetokea, tulifanya YouTube, niko mimi Lingo pamoja na Mkojani, kuna utani zimetoka na zimeendaenda. Kwa hiyo muwezeshaji akitaka tuendelee tutafanya. Kikubwa ni hela tu, kwa sababu toka kipindi kile tulikuwa tunalipwa ndo tunafanya. Ila ingekuwa ya kwangu mimi ningeendeleza kufanya.
Kuna mtu anauliza kukaa sehemu moja Mkojani, Tin White, Ringo kwenye kazi moja, mfumo wa maokoto unakuwaje?
Unakuwa mdogo. Mtu anachukulia kama kawaida, lakini akifanya peke yangu maokoto yake yanakuwa makubwa. Sijui umeelewa? Yaani napata yale maokoto ya watu watatu. Tukifanya wote watatu, tuna baadhi ya watu tunawafaidisha, tuko sisi hatufaniki chochote. Lakini by the way, sisi kwa sisi wenyewe tuna mtindo ambao tumekubaliana nao. Kama mimi nikiwa na kazi yangu, nikimhitaji Mkojani atakuja kufanya, nikimhitaji Lingo atakuja kufanya. Lakini Lingo akinihitaji nitaenda, Mkojani akinihitaji nitaenda. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo. Yaani kukutana wote watatu ni ngumu, ila unaweza kupata wawili. Yaani ukawapata wawili katika hao uliokutajia. Na sio mwanzo mwisho, kwa ajili ya kubusi tu kidogo. Umeelewa?
Kuna promoter anataka andae pambano kati yako na Kitale.
Kupigana nampiga yule Kitale. Yaani nampiga kwa nimefumba macho kama Tompo. Movie ya Tompo naikumbuka, sio ya Tompo, inaitwa Blood Sport. Van Damme alimwagiwa unga afu katapiga ya. Nampiga Kitale kama mchana kweupe.
Shughuli inaisha.
Yaani shughuli inaisha. Kwa sababu mimi sina muku. Mimi nina muku.
Malizana na mashabiki wako wa Bongo 24 Januari kuendelea kumaliza.
Januari hapa mashabiki zangu kama kawaida bwana, tuna kazi mpya inaitwa Mgeni Nani, ambapo tunazungumzia maisha jinsi yalivyobadilika katika maisha yetu ya kawaida ya Tanzania. Zamani kwa tunatembeleaga mjomba anachukua watoto anawapeleka kwa shangazi au kwa baba mkubwa, watoto wanatoka kwenda kwa bibi au kwa nani, lakini sasa hivi ukichukua watoto ukiwapeleka kwa bibi au kwa babu au kwa shangazi au kwa mjomba, mjomba anakuuliza umetoa kabisa na hela ya kula huko waishi unaishi vipi? Zamani ukienda ulikuwa unapewa, ukimaliza likizo unapewa na hela kidogo ya kurudi, lakini sasa hivi hamna.
Taratibu umebadilika.
Utaratibu umebadilika. Kwa ndio maana inaitwa Mgeni Nani, yani mgeni yani wewe nani, yani uje tu mimi nikulishe muda wote, mwezi mmoja au wiki mbili au wiki tatu. Yaani wewe unavyokuja lazima mgeni njoo mwenyeji apone. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio kwa design hiyo. Kwa hiyo ina mafundisho, inaelimisha, inachekesha humo humo. Mwisho wa siku tutapata jibu moja kwamba tunatakiwa tuishi vipi katika dunia hii.
Shukrani sana.
Akaunti yangu ni ya White Films YouTube, Instagram TinWhite_27.
Nimeona umempost yule mshikaji kama anacheza mapiano hivi, jamaa mmoja toli.
Taifa Stars.
Bwana huyo ni Tin White kutoka Bongo 24, naitwa Mamen in the house of all exclusive stories. Tunaondoka wakubwa. Ciao.